Mama mwenzako, wewe una bidii, unategemea kufanikiwa na nani? Hamna kitu kama hicho. Haleluya. Hii nasema mimi ni koti yangu. Kama unataka kuwa maskini, nisikilize vizuri. Kama unataka kuwa maskini, huhitaji kwenda shule kujifunza jinsi ya kuwa maskini. Wewe amua kuwa mvivu, na kama unataka kufanikiwa katika maisha, basi fanya kila kitu kwa bidii na kwa ufanisi. Tuko pamoja? Kama unataka kuwa maskini, huna haja ya kwenda shule kujifunza. Wewe kuwa nani? Mvivu. Maana yake amka saa 4, alafu usiku lala saa 5, lakini kesho unaangalia La Javedina kuanzia ile saa 2. Ukimaliza taarifa habari unaweka La Javedina, unaweka sio la nini mpaka saa 6, alafu unalala, unaamka saa 4. Sawa? Alafu kama ukifungua genge, ukifika kwenye ile genge, wewe anza kwenye genge lako, ondoka, nenda kwa genge la wenzako, anza umbea kwamba mama yule pale siku hizi nakwambia hivi na hivi na hivi, anza kupiga umbea. Alafu ukimaliza njoo nyumbani. Wewe utakuwa mvivu wa kutosha. Utakuwa maskini. Tuko pamoja? Kwa hiyo ukifanya kile kwa bidii, mambo yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko pamoja? Uvivu ni hali ya kuwa mzito kufanya mambo ambayo yanaweza kukuletea maendeleo, kukosa bidii katika kila jambo na kufanya vitu sahihi kwa wakati usio sahihi. Yaani uvivu ni kuwa mzito kufanya mambo yanayokuletea maendeleo. Kama ni kulima, unalima kwa uvivu. Kama ni kusoma, unasoma. Ukishaanza kusoma tu usingizi unakuja. Kama ni kuomba, ukianza kuomba tu hivyo. Kama wewe ni mwanariadha, halafu hata kufanya mazoezi hauwezi kukimbia. Kwa hiyo unajikuta kwamba kila kitu unafanya ya kuletea maendeleo unafanya kwa uvivu. Lakini yale ambayo haleti maendeleo, mimi sijawahi kumuona mtu yote anaangalia mpira wa miguu kwa uvivu. Yaani kama ni mshabiki wa Manchester, alafu unaangalia, wewe kuona washabiki wanaangalia eti angalia kwa uvivu, wewe kuona hiyo kitu? Alijibu ni tulee kuangalia mtu anaangalia kwa uvivu. Ule kuangalia mtu anaangalia ile tamthilia zinaitwaje zile? Mama Oli. Inaitwaje? Sasa kwa nguvu. Kumfi. Mimi siangalia tamthilia, sijui. Kumfi, sijui kumfi, sijui whatever. Haleluya. Unakuta wako wanaangalia na hata usingizi haufanyi nini? Hauji. Sasa mwambie asome. Hawezi. Mwambie alime. Hawezi. Kwa yale yote ambayo ya maendeleo unafanya kwa nini? Kwa uvivu. Alafu unafanya mambo sahihi mahali ambapo sio nini? Sahihi. Wewe utaendelea kuwa maskini tu. Nakwambia hata wakupake mafuta sio kwa mgongo wa chupa, kwa kichwa cha chupa, bado wewe hautatoka popote. Hata ubebe chumvi gunia zima, hakuna kitachofanya nini kitatokea. Na hakuna aliyekuloga. Wewe mwenzako hujalogwa na mtu. Wakati wengine wako shambani wanalima, wako mlimani wanaomba, wengine wanafanya biashara, wengine wako maofisini na wengine wako madarasani. Mtu mvivu yuko nyumbani anaangalia runinga, anapiga soda, anacheza bao au amelala. Hakuna watu wa ajabu kama mtu ambaye analala wakati wote. Sio mjamzito, haumwi, analala. Muulize wewe unalala masaa yote hayo mchana, wewe ni mjamzito, unaumwa, una shida gani? Unaogopa kumuuliza. Mimi nakuuliza, ni mjamzito? Una ugonjwa wote, umeandikwa bed rest. Kwa hiyo unakuta wewe ni ajabu sana. Mtu hata shuka ile kama ni kwenye upande wa baridi, kutoka pale kwenye mtu mvivu, kutoka pale kwenye shuka. Sasa shuka niachie, niachie. Nataka niamke. Lakini nitaamka kidogo, unashangaa unalala tena hivyo. Unalala tena. Mimi nakwambia kama umeajiriwa kuwe na baridi ya degree 0 negative, utaamka. Lakini kama wewe huna cha kufanya, utafanya nini? Utalala. Mungu atusaidie. Ana hii ni semina, mwambie mwenzako subiri sindano ziingie taratibu. Mwambie tena subiri sindano ziingie taratibu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye Mithali 14:23, katika kila kazi mna faida. Hiyo andiko naomba liandike, kama uko hata uandiki vingine andika kwenye mkono. Katika kila kazi mna faida, bali maneno ya mdomo huleta hasara tu. Maneno ya nini? Huleta nini? Hasa nikajiuliza maneno ya mdomo ni yapi? Kwa sababu nikasema au MC inakuwaje? Ya kwake sio maneno ya mdomo, ya kwake ni ya kazi, sio? Lakini maneno ya mdomo tu, mdomo tu, kupiga domo tu, kuongea tu ni hasara tupu. Lakini katika kila kazi, katika nini? Sasa bisha, mambo zako na ubishi wako na hii bisha. Bisha na hii, kwa sababu hapa anasema katika nini jamani? Kila nini? Kuna nini? Katika nini? Kila kazi kuna faida. Winston, kwenye kila kazi kuna nini? Mguse mwenzako masikio, mwambie kwenye kila kazi kuna faida. Sasa mwambie kama upati faida hiyo kwako sio kazi, ni mdomo. Ndio maana yake. Kwa hiyo kila kazi ina faida. Kila kazi, kwenye kila kazi. Kubeba zege kuna faida. Kupiga kokoto, kuwa MC, mama ntilie, kupiga kinana, kuimba, kucheza mpira, haleluya, kufagia barabara, kuokota makopo, kwenye kila kazi. Sasa shida yako, muulize mwenzako, shida yako ni nini? Kwenye kuuza mandazi, kuuza vitumbua, kuuza mchicha, kila kazi. Haleluya. Lakini maneno ya mdomo huleta hasara. Mwambie mwenzako acha mdomo mtupu. Haleluya. Nenda wale wapiga debe wanaposema Kariakoo, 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 brother Kariakoo. Gari lishafika nani kule? Yeye anasema kwa hiyo Kariakoo. Lakini pia ana faida, anapata nini? Hela. Bwana atusaidie. Sasa sijasema kwamba usio na wakati wa mapumziko, lakini nasema fanya kazi. Kwenye kitabu cha Mithali 10 mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Kwa hiyo mwambie kama una mkono mlegezi mlegevu, kama wewe ni sharobaro, utakuwa nini? Maskini, hauna bidii. Kwenye Mithali 6:6-11 anasema, ee mvivu, mwendee chungu, tafakari njia zake, upate kuwa na hekima, kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hujikusanyia chakula chake wakati wa mavuno. Ee mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Maana kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono upate usingizi. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Sikiliza, mvivu analalaga hivi, amekunja miguu hivi, alafu anavuta blanketi. Unaona? Wewe usiamshe, bado bado kidogo kidogo, dakika moja. Dakika moja tu, dakika moja tu. Kwa hiyo jiangalie unalalagaje vipi. Kama unalala hivyo ujue tayari wewe ni nani? Anavuta nini? Dakika moja, dakika moja, dakika moja tu naamka. Sasa utapata umaskini wa kukutosha. Mambo zako utapata umaskini wa kukutosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nisikilize, mvivu mpaka asimamiwe. Kwa mtu mmoja akasema ameobserve Rais Yoweri Museveni, sasa sijui kama amefanya, akasema Mtanzania ukimweka usipomsimamia hakuna kitu kitafanya nini kitafanya. Kwa mfano sasa hivi ukaleta hiki kiti Ukakiweka kimekaa hapa hivi juu ya kinanda na sio mahali pake, kesho utakikuta kimekaa hivyo. Mpaka Neema, toa hicho kiti hapo juu ya kinanda. Ndio anafanya nini? Ukishaona wewe ni wa hivyo, tayari kuna shida. Bwana asifiwe sana. Mpaka aambiwe toa hichi kiti juu ya kinanda, ndio anatoa. Lakini kuna watu sio mpaka aambiwe, anaona hiki kiti hakistahili kuwa juu ya kinanda, atakitoa. Ataona kanisa litakuwa kufagiliwa, atafagia. Ataona choo ni kichafu kitakuwa kidekiwe, atadeki. Ataona uwanja, kwa mfano mzuri tu hapa. Mimi nakwambia tukiacha uwanja hapa, nisiposema kateni majani, tunaweza tukatafute watu wakaja wakakuta msitu umefanya nini, umetokea hapo, mpaka mtu seme kata nini, kata majani. Usiposema kata majani, hawakati majani. Mungu atusaidie. Mimi nakwambia kuna watoto nyumbani kwako, usipoambia waamke, wataamka saa 8. Saa 8 kabisa anaamka, ndio anaamka. Unaweza kusema mtoto unajiuliza yupo hai au amefanya nini? Amekufa. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Hakuna kitu kibaya ambacho utakuwa ukishinde kama uvivu kwanza wa kuamka. Watu wote wanaofanikiwa wanaamka mapema, wote wote. Yaani watu ukijua tu huyu hana tabia ya kufanikiwa, anaamka mapema kabla ya saa 12. Wengi wanaamka saa 10 usiku. Ile saa 10 usiku una refresh mpaka saa 11 ile na nini. Wanafunzi wanaofanya vizuri wale wanaamka usiku na kusoma, sababu usiku unakuwa ni wakati uliofanya nini, uliotulia. Na wachawi wazuri wanafanya kazi usiku. Huwezi kukuta mchawi analoga mchana. Ukiona mchawi analoga mchana, wewe anajifunza kufanya nini? Kuloga. Lakini wachawi wanaloga saa ngapi? Usiku. Ukuta mwizi anaiba mchana ni kibaka. Wengine majambazi wale usiku wanakuja wanafanya kazi zao. Yaani mchana. Kwa hiyo mambo mengi yanafanyika wapi? Usiku. Sasa wewe kuamka ni shida. Kwa hiyo hutaweza kufanikiwa kama hujashinda hiyo. Kama ukishinda usingizi, sasa wewe mvivu, utalala mpaka lini? Muulize mwenzako, wewe mvivu. Na hiyo lazima muulize mwenzako, hata kama hutaki. Kila mtu amuulize mwenzake kama ambapo anaposema hapa, mvivu. Muulize wewe, usiogope, akikupiga nitakusaidia. Mvivu, mwendee chungu, zitafakae njia zake, upate hekima. Kwa maana yeye hana akida wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hujikusanyia chakula chake wakati wa mavuno. E mvivu, naongea kwa herufi kubwa hapo. E mvivu, kwa herufi kubwa. E mvivu, utalala hata lini? Weka alama, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kunja mikono upate usingizi. Hivyo weka alama ile ya nani, ya exclamation mark. Hivyo umaskini wako huja kama mnyang'anyi na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha. Mwambie mwenzako, kwani hii sehemu na usipobadilika ni wewe mwenyewe una matatizo. Sababu lazima tuseme na wewe. Tuko pamoja. Haleluya. Sio mimi nisema, Biblia tunasema yeye mvivu, utalala hata lini? Kwa hiyo shida kubwa ni hapo kwenye kuamka. Kwa hiyo kama huwezi kuamka usiku ukaomba, huwezi kuamka usiku. Kwa hiyo kama huwezi kuamka mapema inaathiri siku yako nini nzima. Wanasema hivi, hata kama huendi kazini, amka saa 12 oga. Halo, ninakuhakikishia wewe amka saa 12 oga, fanya mambo yako kama hivi